Bwana, hapa nimekutana na mwanamuziki wa R&B au Afropop. Tunataka tupige naye story kidogo hapa tujue mawili matatu kutoka kwake. Hello brother, mambo vipi?
Kama kama brother, mambo ni gani?
Ah, yapo poa kabisa bwana. Labda kwa majina yako halisi brother.
Yeah, naitwa Godfrey Atigo, aka the best cocktail in town, the number one finest from Ilemela Mwanza.
Okay, yes. Utambulisho wako tu bwana umekaa kisanii zaidi, au sio?
Yeah man, yeah man. Mziki damu.
Eh, yeah, hivi unaimba muziki gani bwana? Nimejaribu kufuatilia nikajua unaimba muziki wa Afropop, sasa sijui ni kweli au la.
Yeah, ni kweli nafanya mziki wa Afropop, Afrobeats, sometimes na fuse katika miondoko ya R&B pia.
Okay, sawa sawa. Sasa wewe labda ulianzia wapi mpaka ukasema mimi bwana leo hii naenda kuimba muziki wa huo Afropop bwana?
Ah, mziki nimeanza kitambo, lakini sio kitambo hicho sana. Nadhani sasa hivi naweza kupata kama miaka 5, yeah. Na hapo nyuma kabla ya kuanza mziki nilikuwa ni guitarist tu. Yeah, nafanya instrumental tu as a guitarist. Lakini baada ya muda kwenda nikagundua naweza nikatunga na nikatunga mziki mzuri na wakafanya watu kwenye makundi, hasa kwenye kundi, maana nilikuwa kwenye kundi mimi kama guitarist. Niliweza kufanya mziki, nikaanza kuandika, nikagundua naweza nikaimba mimi mwenyewe, nikaa mstari wa mbele kwenye kuimba na sio guitarist tu, na ndipo safari ya mziki ilipoanzia hapo.
Kwa na sasa hivi mna kundi au mko tu mwenyewe kwenye hiyo kazi ya kuimba muziki?
Na hapana, sasa hivi sipo kwenye kundi, na hicho kipindi ambacho nilikuwa kwenye kundi ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa niko shuleni, lakini baada ya kuwa nimemaliza mitikasi ya shule na nini, nikaa nimeanza mziki peke yangu as a solo artist.
Okay, sawa. Na sasa hivi bwana umefikia wapi labda?
Ah, namshukuru Mungu, mziki na upasio vizuri, yaani kutoka nilipoanza, nikisema 2000 labda nilipoanza ilikuwa ni kwenye 2017 mpaka leo nilipofikia, naona nina hatua kidogo nimepiga kiukweli.
Okay, sawa sawa. Labda kuna mwanamuziki yote ambao umepiga naye collab labda?
Ya, kidogo nina wasanii ambao ni wengi, ni wengi. Hata hapa leo hii tayari siku ya nyuma nimetoka kurekodi collab na mtu ni kutoka Mwanza hapa hapa.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Zina hiti ama
Ni hit. Of course ni hit. Au unazungumzia tracks ambazo nyuma tayari nimetoa ambazo ni hit?
ya hata kama za sasa hivi za nyuma za nini, yani ngoma ambazo unatoa zina hiti au la?
Ah, zina hit, zinasonga. Na hapa na wiki imepita tangu nimerelease track mpya inaitwa Sugar Mami. Ni track ambayo inafanya vizuri kiukweli kwa ukanda huu.
Sugar Mami. Hebu tupe kionjo kidogo basi.
Sugar Mami of course.
Kidogo angalau tusikie.
Ah, okay basi sawa, ngoja nikupe kidogo.
Ya, ndio.
Oh, najua ni mtu mzima, mtu mzima, when I same age but I'm falling for you mama. Look for money, look for love, look for mapenzi ya kweli. Wadada wadogo wadogo, pasua kichwa daily, kugandana, kuwindana.
Okay.
Nimechoka mapenzi ya drama, bora niende kwa jimama nile minyama.
Okay, sawa sawa. Bwana, ngoja mimi na kitu nataka nikushirikishe kidogo hapa. Upo tayari lakini tukusema kidogo?
Ah, mimi niko tayari brother.
Sauti yako ya kawaida ambayo unaongea imetulia sana.
Yeah.
Sasa kwa nini usio unaitumia sauti yako ya kawaida ambayo imetulia sana ya kuimbia?
Ah, of course, unajua mziki wa R&B ni mziki ambao haujabana sauti. Hata nilivyoimba umesikia sijabana sauti.
Ndio.
Bali sauti ya kuongelea na sauti ya kuweka katika rhyme ni sauti ambayo lazima ipishane, japokuwa mimi sijabana pua. Ndio maana nimekwambia kabisa hapo mwanzo, nafanya R&B. R&B ni mziki fulani ambao una sauti huru, sauti yako
Ya, ya sio ya kubana wala isiyo ya
Sio, naweza nikatoa mfano baadhi ya wanamziki ambao wamefanya mziki huu ambao wako kwenye hii list tayari.
ndio.
Umeona? Kuna brother kama Steve R&B. Yule brother anafanya mziki wa R&B, real R&B. Umeona? Haja fuse kwenye, kuna mziki wa soul wenyewe unaendana kidogo na R&B, lakini ule soul unabana sauti. Ila R&B ni mziki ambao ni sauti huru.
Okay.
Nimemzungumzia hapo Steve R&B. Pia kuna mtu kama Hemedi PhD katika upande wa uimbaji, sio uigizaji.
Yeah. Ndio, yeah.
Kuna sema sasa hivi labda kuna Tommy Flavour pia.
Ndio.
Yeah, ni mmoja katika watu wanaofanya real R&B.
Yeah.
Yeah. Na mimi napita mle mle.
Okay, ndio, lakini mimi na niliposikia ulivyoimba na sauti yako ambayo unaongea, bwana, sauti yako ambayo unaongea walisia imetulia mno kuliko ambayo unaimbia muziki.
Yeah.
Labda sijajua, labda kwenye ukitulia kwenye mic inakaaje, lakini anyway, labda nitajaribu kufuatilia muziki yako zaidi.
Yeah.
Sasa naweza nikapata
Sawa sawa brother. Sawa sawa brother. Thanks for hizo feedbacks na kiukweli na kuhakikishia kwamba hii sauti unayotumia ndio rhymes ambayo inatakiwa katika muziki unaofanya.
Ya, ndio ndio.
Yeah.
Bwana, sasa mimi labda na nikupe nafasi kidogo, labda ya ushauri kidogo, na ambao ni chipukizi wanaanza, wengine wanakata tamaa, wengine wanakatishwa tamaa, lakini wewe bwana naona umesimama, yani hamna cha kukata tamaa wala nini, unasonga mbele tu. Maana nasema bwana, watu kama nyinyi nawatembelea sana.
Naam, naam.
Sasa labda una maoni gani juu yao, labda watu wa namna hiyo ambao wanakata tamaa?
Kwanza kabisa nachotaka kusema, wajua katika mziki kuna kitu kinaitwa consistency.
Consistency inatakiwa siku moja kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine na kufanya wewe uweze kufuatiliwa. Consistency, yani ile focus ya kile kitu unachokifanya, umeona? Sasa hicho kitu ndio kilichonifanya mpaka mimi leo naweza kupursue muziki, kwa sababu nimeongea ni miaka 5 nyuma nimeweza kufanya hivi mpaka leo nimefikia hapa. Hii ni consistency ambayo niko nayo na focus na huu muziki nimefanya, japokuwa wanasema amini unachokifanya. Huu muziki wa RnB kidogo ni kama haupo katika yani mainstream sana haufanyi. Ni muziki ambao tayari ma brothers kama wakina Steve RnB waliacha legacy yao katika huo muziki, wakina Rama Dee waliacha legacy hiyo, lakini kwa sasa hivi hatujaona sana, ila kile kinachonifanya mpaka mimi niendelee kupursue mpaka leo ni consistency ya huo muziki unaofanya.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Labda kwa majina ya kukupata mtandaoni, labda watu wanakupataje labda?
Ah, ni yale yale, yani ukimcheki Instagram, Threads, TikTok natumia It's Godfair Kigo. It's Godfair_Kigo. Huko YouTube na hizi music platforms mbalimbali ikiwa Audiomack, Deezer, Apple Music natumia Godfair Kigo.
Ndio. Okay, sawa, labda kuna kwa Tanzania ni msanii gani ambaye ni role model wako labda hapa Tanzania ambao unaona huyu msanii bwana, mimi kuna muda ananimotivate sana katika kufanya muziki?
Naam. Kikweli wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Lakini kuna yule ambaye at the top ni yupi tunatamani kumjua?
Kikweli watu wa nyuma sana, napenda kufuatia watu wa nyuma sana. Kwa mfano kuna generation ambazo zilipita, generation kama Rama Dee, kuna Steve RnB na pia nimemzungumzia Tommy Flavour kwa sababu anafanya the real RnB. Ni mtu ambaye na focus sana, naangalia mienendo yake sana katika muziki ya kwa hapa Bongo, ila kwa mbele pia naomba nizungumzie mbele pia.
Okay, sawa. Okay, sawa. Karibu sana.
Mbele kuna mtu kama Shawn Mendes, kuna Justin Timberlake, lakini mi pia sio mtu ambaye nimejifinya kimawazo kwamba ninasikiza mziki wa aina yangu tu, mziki wa RnB.
Ndio.
Nasikiza pia mziki wa hip hop. Umeona? Japokuwa mimi sio inspired, lakini napenda fusion ya mziki unaofanya mimi nikafuse na hip hop. Kuna wanamuziki wengi wa hip hop naowasikiliza.
Ndio.
Kwa mbele, tukaanza kwa mbele, kuna mtu kama Ty Dolla Sign, napenda sana anachofanya. Kuna watu malejendari huko nyuma kama kina Nelly, napenda kusikiliza.
Sasa Bongo hapo. Natamani kujua Bongo eh.
Papa Bongo
Hapa tulipo hapa Bongo. Natamani kujua bwana, role model wako wa kisasa zaidi kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanamuziki wa kisasa sasa hivi.
Kwa kisasa of course.
Ya ndio eh.
Kuna upande wa RnB nimeongea kuhusu Tommy Flavour.
Ya ndio.
Ya kwenye hip hop pia mtu ambaye anatamani kuhusu naye muziki kuna mtu kama Conboi Bino.
Ndio.
Ya, ni hip hop nzuri sana, napenda kutoka kwake.
Okay, sawa sawa.
Yeah, man.
Ndio hayo.
Ndio hayo kaka.
Bwana, tunashukuru sana kwa maoni yako bwana. Kwanza kwa ukaribisho wako bwana, nimetoka mbali kukutembelea namna hiyo.
Shukran sana kaka, nimefurahi sana kukuona kaka.